Basi mawazo huru ambayo sasa hivi yamekuwa yakiendelea ni kumuhusu Tundu Antipas Mughwai Lissu ambaye ni makamu mwenyekiti wa chama cha Chadema cha Demokrasia na Maendeleo, ambapo kwa sasa hivi pia kimeweza kuingia katika sakata na mjadala mzito wa kuonekana kuna makundi mawili tena, kipindi ambacho kuna maandalizi ya kuingia katika uchaguzi wa mwaka 2025. Tayari kumeshaanza kuonekana kwa makundi kati ya mwenyekiti pamoja na makamu wake. Yaani kuna baadhi ya watu ambao wanasapoti hoja za mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe, lakini pia kuna baadhi ya watu katika chama cha Chadema ambapo na wao wanasapoti pia hoja za Tundu Antipas Mughwai Lissu. Sasa panapotokea mambo kama hayo, na isitoshe ni kwamba mwenyekiti mkuu ndo yeye kama final katika chama cha Chadema, hivyo sio rahisi, na hatujai pia kuangalia hata katika historia, yaani yule muasisi mkuu ambaye ameweza kukipigania chama cha Chadema kwa miaka mingi sana ni Freeman Aikael Mbowe. Hivyo hata kama kutakuwa na ule muda ambao wanapishana na kwenda kinyume na Tundu Antipas Mughwai Lissu, ambapo pia wao ni binadamu na kukwazana ama kwenda kinyume kwa baadhi ya hoja, hilo ni jambo ambalo ni la kawaida sana, kwa sababu sisi ni binadamu. Kwa hiyo huenda kuna hoja ambayo sasa hivi inaendelea baina ya hawa wawili, na yote kwa yote kwa za chini kwamba imefikia hatua kwamba watu wanaona kabisa kwamba labda wanagombania ni nani atakayeweza kuonekana katika ile nafasi ya kugombea urais kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Ndio maana utabiri na yale mawazo huru watu wameweza kuya direct wa kusema kwamba nafikiri ni wakati na muda sahihi wa Lissu kuweza kuhama na kwenda katika chama cha CCM. Hayo ni mawazo huru ambayo yamekuwa yakiendelea katika mitandao ya kijamii, lakini pia na hata pia mada tofauti tofauti ambazo zimekuwa zikiendelea kujadiliwa katika vijiwe nongwa vya masuala ya kisiasa. Cha muhimu cha msingi, tukutane kwenye comment.